Akiongea, Mungu anapoongea kwa sababu yako, Mungu anapoongea kwa sababu yako, lazima kuna vitu vitafanyika. Sauti ya Mungu huwa haitoki bure. Mungu huwa haongei maneno tu kwa sababu ya kuongea. Hapana. Anapozungumza, anapotamka kitu, anaponena kitu, lazima kifanyike. Lazima kitendeke. Lazima kifanyike. Hakuna jambo ambalo Mungu aliwahi kukinena na kikakosa kufanyika. Hakuna kitu ambacho Mungu alikinena kwa kinywa chake ya kwamba kitafanyika na kikakosa kufanyika. Lazima kile anachokisema, kile anachokinena, kile anachokitamka lazima kifanyike. It has to come to pass. Bwana asifiwe. Haijalishi inakaa kuchelewa, haijalishi muda unakaa umeenda, lakini mradi Mungu alisema kitu kwa maisha yako, lazima kitatimia. Mradi Mungu alinena kitu kwa ndoa yako, lazima kitatimia. Mradi Mungu alisema chochote kile alisema kwa nafasi yako, lazima kitatimia. Bwana asifiwe. Tumenenewa mambo mengi, tumeahidiwa ahadi nyingi na watu wengi ambao hatukuwaidhania labda wangekosa kutimiza, lakini ni kweli kama wanadamu inafika mali wanashindwa kutimiza. Lakini Mungu si mwanadamu. Akisema kuna kitu kitafanyika, lazima kitafanyika. Akisema utabarikiwa, lazima utabarikiwa. Akisema utapona, lazima utapona. Akisema utainuliwa, lazima utainuliwa. Wapende wasipende, mradi amesema, mradi ameongea, lazima kitatimia. Tamani kusikia kile Mungu anasema kwa maisha yako. Tamani kusikia kile Mungu ananena kwa maisha yako. Ni vitu vingi Mungu anasema kwa maisha yetu. Ni vitu vingi Mungu anasema kwa jamii zetu, kwa ndoa zetu, kwa watoto wetu. Lakini katika ile hali ama yale mazingira ambayo yanatuzunguka, kulingana na kile Mungu amesema, inaonekana haiwezekani. Ni kweli umepita miaka ya kuzaa, wanasema umefika menopause, hiyo ni yao. Lakini nini Mungu anasema kwa sababu yako? Nini Mungu anasema kwa sababu ya hiyo hali? Bwana asifiwe. Ni kweli umeenda interview, wamekuja watu wengi, wengine wako na qualifications hata kukushinda. Ni kweli kabisa, wapatie hiyo nafasi. Lakini ni nini Mungu anasema kwa sababu yako? Mungu hababaishi na qualifications zao. Mungu hababaishi na degrees ambazo wako nazo, hapana. Bwana asifiwe. Uko tayari kusikia na kuheshimu kile Mungu anasema kwa maisha yako? Uko tayari kuliamini hili neno la Mungu? Anapolinena kwa maisha yako, lifanye kile ambacho amekusudia lifanyike. Uko tayari kuungana na hii sauti? Uko tayari kuungana na hili neno? Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mwingi kile Mungu ananena kwa maisha yetu, kwa akili zetu na kwa mawazo yetu haviwezekani. Mara nyingi zile ahadi Mungu anatuahidi kwa akili zetu na kwa mtazamo wetu haviwezekani. Ni kweli kabisa. Lakini ndio maana anaitwa Mungu. Ndio maana anaitwa Mungu. Anafanya zile vitu ambazo kwa akili zako haviwezekani. Anakupatia ahadi ambazo hata wazazi wako hawawezi wakakupatia. Hata serikali haiwezi kukupatia. Ndio maana anaitwa Mungu. Anaponena kitu kwa maisha yako, je, uko tayari kuliamini? Uko tayari kuamini? Uko tayari kuamini sauti ya Mungu anapozungumza na wewe? Uko tayari kuamini wakati ananena jambo kwa sababu ya maisha yako? Uko tayari kuamini?
Watu ambao maisha yao yamebadilika waliamini chochote ambacho Mungu alinena kwa maisha yao, hata kama kwa kipindi hicho ilikuwa inaonekana haiwezekani, lakini waliamini, mradi ni Mungu amenena, mradi ni Mungu ameongea, mradi ni Mungu amesema kwa kinywa chake, lazima kitatimia. Lazima kitatimia. Bwana asifiwe. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Huyo ndiye Mungu tunayemuinua siku ya leo. Anafanya mambo kupita kawaida zetu. Anafanya mambo kupita desturi zetu. Anafanya mambo kupita utajiri wako, kupita nguvu zako, kupita connections zako. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Uko tayari anapozungumza kwa maisha yako, vitu vifanyike, vitu vitendeke, mambo yabadilike. Bwana asifiwe. Anaposema nitatengeneza njia mahali hapana njia, ni ukweli anasema, anamaanisha. Anamaanisha hilo. Anaposema mwanangu nitakuinua, ni kweli amemaanisha. Ni kweli amemaanisha kabisa. Bwana asifiwe. Hata kama inaonekana imekaa, hata kama inaonekana imekaa, hata kama inakaa masiku zimeenda, hata kama inaonekana unajua kuna vitu huwa vinakuwa na expiry date. Bwana asifiwe. Hata kama hali yako imefika expiry date, hiyo ni expiry date ya mwanadamu. Ya Mungu bado iko, inasema bado uko, bado uko sawa, bado muujiza wako unakuja, bado unakumbukwa, bado utatendewa. Bwana asifiwe. Uko tayari kusikia sauti ya Mungu? Uko tayari kutii sauti ya Mungu? Uko tayari kuamini kile Mungu ananena kwa maisha yako ni kweli kitatimia? Hata kama muda unakaa umeenda, hata kama muda unakaa umesonga, Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hayuko limited na masaa na madakika. Mungu hayuko limited na miaka. Mungu hayuko limited na masaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu hayuko limited. Utaniambia nini? Mama wa miaka 90 anazaa. Naomba unipatie utaalamu ama unipe explanation kulingana na science. Ni nini hiki ambacho kilifanyika mpaka mama wa miaka 90 anazaa? Mama wa miaka 90 anapokea ujauzito na anazaa. Bwana asifiwe. Sauti ya Mungu haibabaishi na mipaka ya mwanadamu. Sauti ya Mungu haibabaishi na boundaries za mwanadamu ambazo ameziweka. Akisema lazima utapata mtoto, lazima utapata. Wapende wasipende, lazima utapata. Lazima utapata. Lazima utapata. Mradi Mungu amesema, mradi Mungu ametamka, lazima itatimia. Lazima itatimia. Lazima itatimia. Hata wainuke wawe kinyume chako, wakuendee mbio kwa waganga, hiyo haimtatizi Mungu. Mradi alizungumza, mradi alinena, mradi alitamka na ukaamini sauti yake, lazima kitatimia. Lazima kitafanyika. Utabeba muujiza wako. Utashuhudia wewe next time. Utashuhudia katika jina la Yesu kwa kile Mungu ametenda anapotamka juu ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mara nyingi kile Mungu anaongea, kile Mungu anatuahidi, mambo anayonena kwa maisha yetu, kwa akili zetu haviwezekani.
Mawazo yetu haviwezekani. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengi wanakufa na kansa. Wengi wanakufa na ukimwi. Yataja magonjwa mazito makubwa ambayo yanapeleka watu leo. Lakini bado hilo halibadilishi kile Mungu alisema. Hilo halibadilishi kile Mungu alitamka. Neno lake halitanguliki. Haleluya. Akisema umepona, umepona. Akisema umetakasika, umetakasika. Bwana asifiwe. Akitamka umepona, umepona. Kwa mapigo yake tumepona. Kwa mapigo yake tumepata uponyaji. Si utaalamu wa daktari, hapana, japo inahitajika. Lakini cha msingi ni kwamba ni nini amenena kwa maisha yako? Ni nini ametamka kwa maisha yako? Ni ahadi zipi amenena kwa maisha yako? Uko tayari kuziamini? Uko tayari kuziamini? Bwana asifiwe. Haleluya. Mara nyingi nafasi ya kile Mungu ametamka kwa maisha yetu, nafasi iliyoko kwa katikati ya kile Mungu ametamka kwa maisha yetu na hicho kitu kutimia, hapo ndipo kuna kibarua. Hapo ndipo kuna kibarua. Wakati Mungu ametamka kitu kwa maisha yako, wakati Mungu amesema jambo hili litafanyika, utazaa, utainuliwa, utapona, utainuka. Kipindi hicho cha kutamkiwa na kutendeka, hiyo nafasi hapo katikati ndipo kuna kibarua. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako jifunze. Ambia jirani yako jifunze. Learn to yield to God's promises. Jifunze kunyenyekea na kusubiri kwa ahadi za Mungu ambazo ametamka kwa maisha yako. Abrahamu ameahidiwa mtoto, ameahidiwa kabisa. Mungu ametamka, amesema utapata mtoto, mtoto wako ndiye atakuwa mrithi wako, mtoto aliyetoka kiunoni mwako. Lakini miaka imeenda, masiku yameenda, miaka ndio hiyo imesonga. Amekuwa sasa ni mzee, mwili wake umeanza kuchoka. Lakini Biblia inasema hakuangalia kuchoka kwa mwili wake, hakuangalia kuchoka kwa viungo vyake. Ni kweli alikuwa amechoka, ni kweli miaka ilikuwa imeenda, ni kweli uzee ulikuwa unaingia, lakini Biblia ilikuwa inasema alikuwa steadfast kwa kile Mungu alikuwa ametamka kwa maisha yake. Alikuwa steadfast kwa kile Mungu alikuwa amenena kwa maisha yake. Ni kweli mke wake alikuwa ni mzee, tumbo lake lilikuwa linachoka, lakini Abraham hakukata tamaa. Mradi Mungu alitamka, mradi Mungu aliahidi ya kwamba uzao wangu ndio utakaonirithi. Hilo halikumkatisha tamaa. Hakuangalia ile hali, hakuangalia ule uzee, hakuangalia ile miaka vile inaenda. Macho yake yalikuwa focused kwa kile Mungu alikuwa amenena kwa maisha yake. Macho yake yalikuwa focused kwa ahadi Mungu alikuwa ametamka kwa maisha yake.
Uko tayari kupambania ahadi ambayo Mungu amekupatia? Uko tayari kupambania kile Mungu amenena kwa maisha yako? Adui asichukue nafasi yako. Adui asichukue muujiza wako kwa kukunongenezea kwamba muda umeenda, muda umeenda, muda umeenda. Hapana. Jipe moyo. Amini, be focused kwa kile Mungu ametamka kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hebrews 4:11. Hallelujah. Hebrews 4:11. I mean 12, sorry, 12. Hebrews 4:12. For the word of God is living and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart. Nothing in all creation is hidden from God's sight. Everything is uncovered and laid bare before the eyes of him to whom we must give account. Hebu tupatie kwa Kiswahili. Basi maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana asifiwe. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Bwana asifiwe. Rudi 12. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Bwana asifiwe. Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Yaani neno la Mungu linalinganishwa na upanga, linalinganishwa na sword, upanga ukatao kuwili, upanga ukatao kuwili. Ninaongea na watu ambao kile wanachokipitia labda kinahitaji upanga, kinahitaji upanga, na si mapanga ya kawaida, si mapanga tunayojua. Upanga ni neno la Mungu. Upanga ni neno la Mungu. Amenena nini kwa maisha yako? Hiyo hali yako je, inahitaji upanga? Ninakutangazia mchana wa leo, upanga uko tayari kufanya kazi. Upanga uko tayari kukutetea. Upanga uko tayari kukupigania hiyo hali unayoipitia. Na neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Wapendwa, Mungu akitamka si kama rais ametamka, si kama mfalme wa dunia hii ametamka. Mungu hajawahi kutamka akarudia baadaye akasema pole, nilikosea.
Hajawahi kunena akasema samahani, kulingana na hali vile zimebadilika badilika, kulingana na environment change, huu mstari naona kwa wakati huu hautafaa, niruhusuni niubadilishe. Bwana asifiwe. Kulingana na miaka tulio nayo, oh, katiba hii naona imechakaa. Kuna vitu ambavyo katiba hii haijavishughulikia. Naomba hichi kipengele tukibadilishe. Bwana asifiwe. Huyo si Mungu. Huyo si Mungu. Mungu hawezi kunena kitu baadaye akajuta, baadaye akasema hapana, hili kwa saa hii naona halitafanya. Kwa mama wa siku hizi naona halitafaa. Kwa wazee wa siku hizi naona halitafaa. Oh, haleluya. Neno la Mungu lina nguvu. Anasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Vile lili-apply enzi ile, enzi hizo, hata leo hilo neno lina-applyiwa na linafanya kazi. Ni kweli tuna ma Gen Z, Gen Z, Gen Alpha nasikia. Na hiyo ingine inaitwaje? Millennium, millennials ama millennium. Yeah. Ni sawa, kujeni. Kujeni. Ni kweli kwa katiba ya Kenya mnaweza kuwa msiwe na nafasi. Kuna uwezekano nafasi yenu haiko. Lakini hapa kuna nafasi yenu. Kuna nafasi yenu. Kuna nafasi yenu. Kuna sehemu yenu. Kuna urithi wenu. Kuna baraka zenu. Kuna majibu ya maswali yenu. Hapa neno la Mungu lina nguvu, ni upanga ukatao kuwili. Akitamka lazima kuna vitu vitafanyika. Bwana asifiwe. Na nashukuru kwa sababu vitu hivi Mungu amevikusudia vitufanyikie, vitutendee, vitutendekee. Ahadi hizi ametupatia ili tuzitumie. Bwana asifiwe. You are not powerless. Hauko tu hapo mtu tu hivi hivi. Chambilecho wanasema sina mbele sina nyuma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si ndio mnasema? Ama wale wanasemaga hawako hapa. Walisema na wakaenda. Lakini wanasema sina mbele sina nyuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini hiyo mbele na nyuma unayoitafuta iko hapa. Njoo wewe ambaye hauna mbele. Njoo wewe ambaye hauna nyuma, hauna upande, hauna juu na chini. Njoo. Sehemu yako iko hapa. Utapata sehemu yako hapa. Hivyo vyote unavyovitafuta utavipata. Bwana asifiwe. Njooni. Anasema njooni nyinyi nyote mliolemewa na mizigo. Haleluya. Njooni. Kujeni mlio na maswali. Kujeni mliolemewa na mizigo. Maisha imewaendea vile imewaendea. Kuna sauti ya Mungu atasema kwa sababu yako. Kuna kitu Mungu atanena kwa sababu yako. Na ninaamini kabisa litabadilisha maisha yako. Litabadilisha hiyo hali unayoipitia. Bwana asifiwe. Ametuahidi. Isaiah 49. Isaiah 49 verse 2. Isaiah 49 mstari wa pili.
Haleluya. Napenda nisikie kile Mungu anasema kwa sababu yangu. Naye anifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Oh, haleluya. Katika kivuli cha mkono wake amenisitiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Unataka kujua ni nini Mungu anasema kwa maisha yako? Unataka kujielewa wewe ni nani? Unataka kujielewa wewe ni mama wa aina gani? Unataka kujielewa wewe ni mzee wa aina gani? Bwana asifiwe. Wewe si mzee tu mradi unavaa trouser, hapana. Wewe si mama tu mradi unavaa rinda, hapana. Kuna kitu zaidi ya hapo. Kuna ahadi zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Anasema amenifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Bwana asifiwe. Haleluya. Kinywa chako si cha kukula tu. Kinywa chako si cha kukunywa, si cha kupakia pilao, chapati na boboro, hapana. Kuna kazi, kuna sehemu pia ambayo Mungu ameisababisha kwa sababu kwa hicho kinywa chako ifanye. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema amefanya kinywa chako kama upanga mkali. Si upanga mradi tu upanga, hapana. Upanga mkali inamaanisha kuna vitu unaweza ukajifanyia kupitia kinywa chako. Kuna uwezo umeachiliwa kwenye kinywa chako. Kuna nguvu imeachiliwa kwenye kinywa chako. Kinywa chako kinafananishwa na upanga mkali. Kuna njia unaweza ukajitengenezea kwa kinywa chako. Kuna milango unaweza ukaingia kwa kinywa chako ukikitumia vizuri. Unaweza ukafyeka njia yako vile unataka iwe. Bwana asifiwe. You can talk your way. You can talk your way to your promise. You can talk your way to your blessings. Unaweza ukatumia kinywa chako. Mungu ameachilia uwezo kwa kinywa chako. Si kuongea tu, mradi ukielewa nguvu ambayo iko kwa kinywa chako, kuna vitu unaweza ukaachieve. Kuna milango unaweza ukaingia. Kuna ofisi unaweza ukaingia ukitumia kinywa chako. Kinywa chako ni silaha. Kinywa chako ni upanga. Kinywa chako ni upanga. Upanga mkali. Ni nani huyo ambaye anakuja kinyume chako? Wewe si mtu wa kawaida. Tumia kinywa chako. Tumia upanga ambao umeachiliwa kwa kinywa chako. Fyeka hiyo njia. Fyeka hiyo njia. Fyeka huyo adui. Kinywa chako ni upanga. Bwana amesema, ameahidi, amenena kwa neno lake ya kwamba hakuna nguvu, kuna uwezo ameachilia kwa kinywa chako. Tumia kinywa chako. Tamka vitu. Nena vitu kwa ujasiri. Mara nyingi nimejifunza vitu ama mambo mengi sana kupitia kwa mtumishi wa Mungu Apostle, Baba Apostle. Vitu vingine anaweza akavitamka na kwa mawazo yako kama mwanadamu ukafanya 1 + 1, lakini hiyo hesabu haingii. Lakini anasimama kwa ujasiri na anatamka.
Anasema nimekupatia siku 7, hali yako itakuwa imekoma, maumivu yako, mateso yako yatakoma. Nimekupatia siku 3, nimekupatia masaa, nimekupatia madakika. Ni nini hii ameelewa? Ni nini hii amegundua? Kwa kinywa chake kuna uwezo umeachiliwa. Kwa kinywa chake kuna nguvu zimeachiliwa. Kuna ahadi ambayo anaitumia vizuri ya Mungu kumwambia kwamba kwa kinywa chako kuna upanga mkali, unaweza ukautumia. Unaweza ukautumia. Unaweza ukautumia na likakupatia matokeo ambayo unayataka ama unayatarajia. Bwana asifiwe. Kuna uwezo kwa vinywa vyetu. Kuna uwezo kwa kinywa cha Mungu. Anaponena kitu fulani, anapotupatia ahadi, lazima zinatimia. Anaponena ya kwamba wewe ni mwanangu, nimekuchagua leo, hili na hili unaweza ukalifanya, nimekupatia nguvu na mamlaka kwa kinywa chako, unaweza ukatamka na vitu vikabadilika. Bwana asifiwe. Na unapokuwa na huo ujasiri, unapokuwa na hiyo imani, nataka nikuambie, Mungu ako tayari kuthibitisha neno lake. Mungu ako tayari kulithibitisha neno lake. Anasema yeye ni Mungu, hulifuatilia neno lake mpaka litimie. Mpaka litimie. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa damu ya mwana kondoo ninaachilia nguvu kwa vinywa vyetu. Ninaachilia uweza kwa vinywa vyetu. Ninaachilia mamlaka kwa vinywa vyetu. Vinywa vyetu si vya kawaida. Maneno tutakayonena kwa ufahamu na ufunuo wa neno la Mungu lazima vitatimia. Lazima vitatimia. Lazima vitatimia. Hiyo milima iliyoko mbele yako kwa maneno ya kinywa chako, oh, tunaisawazisha. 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 Pokea uwezo kwa kinywa chako ya kutorosha maadui. Wanakuja kwa njia moja, kwa kinywa chako wanatoroka kwa njia saba, wanatoroka kwa njia saba, wanatoroka kwa njia saba. Pokea uwezo kwa kinywa chako, tamka kwa ujasiri, tamka kwa ujasiri. Unayo nguvu, unayo uwezo. Bwana asifiwe. Upanga mkali, upanga mkali, neno la Mungu, neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Nisaidie Zaburi, Zaburi 29 mstari wa 3. Ama tunaweza anzia tu hapo mstari wa kwanza. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana ijuu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi.
Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yaivunja mierezi. Naam, Bwana aivunja vunja mierezi ya Lebanoni, airusharusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanoni na Sirioni kama mwananyati. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika, na Bwana ameketi hali ya mfalme wa milele. Sauti ya Bwana, sauti ya Bwana. Yaani Mungu akiamua kunena, Mungu akiamua kutamka vitu, Mungu akiamua kusema, hata environment inatii sauti ya Mungu. Hata mazingira yanatii sauti ya Mungu. Hata wanyama wa kondeni wanatii sauti ya Mungu. Mbingu na dunia yote vinatii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Yaani kwa kifupi, sauti ya Mungu imejaa kote. Sauti ya Mungu imetawala kote. Bwana asifiwe. Anasema yeye ndo anashusha kiburi cha bahari, kinainuka kwa kiburi chake, lakini kwa sauti yake anainyamazisha. Bwana asifiwe. Ni gharika gani hiyo ambayo imeinuka kwa maisha yako? Ni hali gani hiyo ambayo imechafuka kwa maisha yako? Kuna sauti ya Mungu ya kunyamazisha hata mito, ya kunyamazisha hata bahari, ya kunyamazisha hata, yani sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Biblia inasema mbingu na dunia, yani mbingu imeshikiliwa na neno la Mungu. Yani utatafuta pillars ambazo zimeshikilia mbingu, lakini utazikosa. Lakini nataka nikuambie, pila ambayo inashikilia mbingu ni neno la Mungu. Pila ambazo zinashikilia mbingu ni neno la Mungu. Na kama neno la Mungu litashikilia mbingu, naomba lishikilie maisha yako. Naomba lishikilie ndoa yako. Naomba lishikilie watoto wako. Naomba lishikilie uchumi wako. Naomba lishikilie taifa letu. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu linashikilia mbingu. Tafuta kote, popote nimekupatia ruhusa, tafuta kokote, uniambie mali kuna pila ambayo inashikilia mbingu isishuke chini. Kinachozuia, kinachoshikilia mbingu ni neno la Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Natamani hili neno, natamani sauti ya, yani natamani Mungu aseme kitu kwa sababu ya maisha yangu. Natamani tu Mungu aseme kitu. Natamani aseme kitu. Natamani aseme kitu. Natamani anene kitu kwa moyo wangu. Maana nina uhakika ya kwamba kile amekinena lazima kitatimia. Nina uhakika ya kile atatamka lazima atakitimiza. Yeye si mwanadamu aseme uongo. Yeye si mwanadamu aseme uongo, hapana. Yeye ni Mungu wa mbinguni, anahakikisha neno lake analitimiza.
Kadri ambavyo alilinena kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu anapokuja katika ulimwengu huu, Mungu hakunyamaza kimya. Mungu hakunyamaza kimya. Hata kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, hata kabla ya kuja kwa Yesu, Mungu tayari alianza kunena ujio wa Yesu kupitia manabii. Alianza kuashiria kwamba kuna mtu, kuna mwana atazaliwa, na huyu mwana hatakuwa wa kawaida, atakuwa ni mtoto wa kipekee. Alianza kuliashiria kutoka kitambo. Hata wakati anazaliwa bado Mungu anazungumza, bado Mungu ananena, bado Mungu anaendelea kumfunua huyu Kristo kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Anasababisha nyota zinaonekana na inaashiria kwamba kuna mtu, kuna mfalme ambaye amezaliwa. Kuna mtu ambaye si wa kawaida amezaliwa. Kuna zawadi ambayo Mungu amepeana kwa ulimwengu huu. Mungu bado alikuwa anaongea, na wakati sasa ako tayari kumintroduce Yesu kwetu sisi na kumsababisha aanze huduma, bado aliongea, bado alitamka, na maneno haya ndiyo aliyoyatamka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mathayo. Bwana asifiwe. Mathayo 3. Mathayo 3 mstari wa 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nipendezwaye naye. Bwana asifiwe. Huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye. Twende Mathayo hiyo 17 mstari wa 5. Mathayo 17 mstari wa 5. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Bwana asifiwe. Mungu anamintroduce Yesu kwetu. Anaamua kumintroduce Yesu kwetu. Anasema huyu ni mwanangu mpendwa, niliyependezwa naye, ninawaomba na ninawasihi mumsikilize. Chochote atakachokisema, chochote atakachowaambia, yakubalini, yapokeeni hayo maneno. Mimi baba yake nimempatia ruhusa. Bwana asifiwe. Tunapata hakikisho kutoka kwa Mungu. Mungu anatuhakikishia, anatuambia ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, nimewapatia kama zawadi. Chochote atakachowaambia kikubalini. Maagizo atakayowapatia yafuateni, maana ni kwa faida yenu. Maana ni kwa faida yenu. Chochote Yesu aliwahi kutamka kwa maisha yetu, chochote Yesu aliwahi kutamka kwa maisha yako, ahadi zozote Yesu alitamka, Bwana asifiwe. Mungu ametuhakikishia kwa haya maandiko ya kwamba kitatimia, ya kwamba ameungana kabisa, amekubali kabisa. Akisema utapona, mimi Mungu nimekubali utapona. Akikwambia utainuka, mimi Mungu nimekubali utainuka. Akikwambia utabarikiwa, mimi Mungu nimekubali utabarikiwa. Akisema utapiga hatua, utatoka kiwango kingine hadi kingine, mimi Mungu nimekubali kitafanyika. Msikieni yeye, msikieni yeye. Chochote anachokinena, chochote anachokitamka kwa maisha yako lazima kitatimia. Huyu si Yesu tu ananena, hapana, ako na backup kutoka kwa Mungu Baba. Kama kuna maagizo yote atakayowapatia yafuateni. Na kweli yeyote aliyefuata sauti ya Yesu maisha yake yalibadilika. Yeyote aliyefuata maagizo ya Yesu maisha yake yalibadilika. Hata kama maagizo yangeonekana ni ya kiajabu, mradi ulifuata, matokeo ungeyapata. Anamwambia mtu kipofu, anatema mate kwa mchanga, anatengeneza udongo, anampaka huyu kipofu na anamwambia nenda ukaoshe na utapata kuona. Na alipotii kweli macho yake yalimrudia, alipata kuona, alipata kuona. Kwa nini? Alitii sauti ya Mungu, akafuata kile Yesu alimwagiza kufanya, na matokeo yakawa sehemu yake. Aliona makutano wako na njaa, wamelisikia neno kweli, wamesikia mafundisho kweli, lakini kwa sababu Yesu ana huruma, Ana upendo, anajali mwili wako na anajali roho yako. Akasema, mna nini kwa sababu ya hawa watu? Ninawasikitikia, wako njaa, wanaumwa na njaa. Wanafunzi wakasema, oh, Bwana mkubwa, cha kwanza hapa tuko jangwani. Cha pili, hawa watu ni wengi. Cha tatu, kile tulichoko nacho kama akiba hakitatosha. Lakini Yesu akawapa maagizo, akasema, wafanyeni hawa watu waketi, watulie, waone kile kitu nitakachokifanya, waone faida ya kutii kile Mungu alisema. Msikieni huyu mwanangu, mtiini huyu mwanangu, chochote atakachokisema, chochote atakachokinena, ukikitii lazima kitatimia. Na kweli watu yapata 5,000 kwa mikate kadhaa na samaki kadhaa, wapendwa wakakula, wakashiba na wakasaza. Wakakula, wakashiba na wakasaza. Uko tayari kusaza? Uko tayari Mungu afanye mambo mpaka usaze vitu vingine? Uko tayari Mungu akubariki? Uko tayari Mungu akuinue? Uko tayari? Uko tayari kutii sauti ya Mungu? Uko tayari kutii sauti ya Mungu? Chochote atakachokuagiza mchana wa leo, uwe tayari kufanya bila maswali, bila kunungunika. Anamwambia Yoshua, ni kweli mtumishi wangu Musa amekufa, lakini sasa ninabadilisha uongozi. Nataka kukupatia wewe hichi kijiti. Wewe ndio utakayewaridhisha hawa wapendwa nchi za ahadi ambazo niliwaahidi. Lakini ilibidi Mungu amhakikishie Yoshua ya kwamba yuko pamoja na yeye. Kama vile nilikuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja na wewe, nitatembea na wewe, nitaenenda na wewe, sitakuacha. Sitakuacha. Yoshua akakubali, akasema, Mungu, kama kweli utakuwa pamoja nami, kama kweli utakuwa sehemu yangu katika hii safari, utakuwa sehemu yetu, tuko tayari. Tuko tayari. Aliamini kile Mungu alinena, aliamini uhakikisho ambao Mungu alimpatia. Ndio maana hata wakati wana wa Israeli wanaamua kufuata njia tofauti, kwa sababu ya kile Yoshua aliamini kwa Mungu, kwa sababu ya kile Yoshua aliona, matendo ya Mungu aliyoyaona kwa maisha yake na kwa taifa lake, ana ujasiri wa kusema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Mimi na watoto wangu tutamtumikia Mungu. Mimi na uzao wangu tutamtumikia Mungu. Mimi na ndugu zangu tutamtumikia Mungu. Kwa nini? Kile Mungu alisema kilikuja kikatimia. Vyote Mungu alinena vilikuja vikatimia. Ndio maana ana ujasiri ya kwamba huyu Mungu ni Mungu wa kweli. Chochote anakinena lazima kinatimia. Lazima kitatimia. Nataka niwatie moyo kanisa la Bwana. Ni kweli tunaendelea tukimalizia huu mwaka. Kuna vitu vingi vimenenwa kwa huu mwaka. Kuna mambo mengi yametamkwa kwa huu mwaka. Kuna mambo mengi mtumishi ametamka Mtumishi wa Mungu amesimama kwa haya madhabahu akadeclare vitu fulani kwa maisha yako, akadeclare vitu fulani kwa familia yako. Nataka ujitie moyo, chochote Mungu anakinena lazima kitatimia. Hata ichukue muda, hata ichukue miezi, hata ichukue miaka, lazima kitatimia, lazima kitatimia. Ni kweli mwaka unaendelea ukiisha, ni kweli mwaka unaendelea ukiyoyoma, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Atalitimiza neno lake. Atalitimiza neno lake. Atatimiza ahadi yake kwa maisha yako. Atakuinua kama aliahidi. Atakuponya kama aliahidi. Atakupeleka viwango kama aliahidi. Tusimame. Tusimame, tusimame. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Hajashindwa na lolote. Hajawahi kushindwa na lolote. Na haitakuwa nafasi yake kushindwa leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini sauti ya Mungu? Ikinenwa, Mungu akinena chochote kwa maisha yako, lazima kitatimia. Ameahidi kufanya njia kwa hiyo hali. Usiangalie hiyo hali. Focus kwa Mungu. Weka focus yako kwa Mungu. Huyu ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na vyote vilivyomo ni kazi ya mikono yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwamini huyu Mungu. Mwamini huyu Mungu. Sauti yake haijawahi kukosea. Sauti yake haijawahi kupitwa na maneno atamke tu kwa sababu anajisikia kutamka. Hapana. Akinena, akitamka, lazima kuna malengo na makusudi anataka yatimie kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Karibu baba.